Katika dalili sasa, dalili kubwa za tatizo la sukari inapokuwa inaanza, mtu anaanza kuhisi uchovu, mwili unakuwa mchovu mchovu. Kuna wakati mwingine anahisi kama kizunguzungu vile, anapoteza nguvu, yani mwili unakuwa mchovu, anaishiwa nguvu, anapata kama kizunguzungu. Kuna baadhi ya wakati inakwenda, baada ya muda inakaa vizuri, na inaanza kama hivi, lakini kadri muda unavyokwenda, ndugu yangu huyu ndo anapata zile dalili kubwa tatu za kisukari. Aidha anaanza kuhisi kiu ya kunywa maji ya mara kwa mara, au njaa ya kula chakula ya mara kwa mara. Unakuta mtu akila sasa hivi baada ya nusu saa tayari anahisi njaa. Au dalili nyingine ya tatu zile kubwa ni kwamba mtu anapata haja ndogo, yani anakojoa mara kwa mara. Hizo ni dalili kubwa tatu za sukari. Lakini kuna wengine aidha hazipati hizo zote tatu, anaipata moja tu, inaambatana na uchovu uchovu au kuhisi kizunguzungu. Lakini kadri muda unavyokwenda ndio mtu anahisi ganzi aidha kwenye mikono au miguu, ganzi au kuwakawaka moto, kuchoma. Lakini kadri muda unavyokwenda mtu ndo anaanza kupungua na uwezo wake wa kuona unaanza kupungua. Lakini vile vile ile hamu, hisia za kushiriki tendo la ndoa inapungua. Hizo zote ni katika dalili za kisukari. Dalili zingine zinakuja kama madhara ambazo huwa zinatokea baada ya mtu kukaa na tatizo hilo kwa muda mrefu. Kwa kama una sukari ndugu yangu, usikate tamaa, kwa sababu tumewasaidia wengi ndugu yangu na wamepona sukari. Kwa hiyo utanitafuta kwa namba hizo, utatibiwa na utapewa ushauri wa vyakula, tatizo la sukari linakwisha kabisa. Tunapatikana Chalinze Pwani pamoja na Mafinga Iringa. Hata kama uko mbali ya vituo vyetu, utapatiwa tiba kokote, kikubwa tuwasiliane. Fuatilia kipande kingine tutaelezea sababu kubwa za tatizo la sukari na